Design kuja kujiunga na timu yako kwa kiwango chetu ambapo tunatafuta kila siku. Kwanza, tuna uhakika wa kuona malipo. Kwa miaka yote 20 hii tumekuwa tukisha Simba tumekuwa na system kubwa ya kuendelea kuona ligi kuu kucheza kwa michezo ya bara karibu kila michezo tarehe 5. Tumeona timu zote kubwa CPR.
Kenda.
Toa.
Lazima afe. Huyu mwajua lazima afe. Huyu mwajua lazima afe. Hawezi kutoka. Mwajua lazima afe. Yaani mwajua hawezi kutoka hapa. Huyu mafia. Ze Brazilian. Fundi mkubwa kabisa.
Kamba kidogo, kamba.
Kenda.
Wa tisa, nane wa tisa. Wa tisa. Tumemaliza Masati ya tisa, wa tisa.
Sita nane huo tisa.
Nane, huyu nenda hapa tisa.
Hatimaye siku imefika na awali yote ni kuwashukuru wadau wote ambao wamechangia kufanyika kwa zoezi hili, ikiwemo ninyi Azam TV kwa kukubali kulipa hadhi na heshima tukio letu hili na kulipeleka mubashara na sasa linaonekana takriban ulimwengu mzima. Lakini wadau mbalimbali ikiwemo taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa kukubali hii leo kuendesha kliniki bure, kuwafanyia vipimo mashabiki ambao wamejitokeza hapa bure kabisa na chini ya uangalizi wa madaktari bingwa kutoka taasisi hiyo. Lakini kwa kipekee kabisa tuwashukuru mashabiki ambao wameacha kila kitu chao hii leo. Jumapili ni siku ya kupumzika nyumbani, lakini wamechagua kuja uwanjani kuja kutuunga mkono, lakini kuwaunga mkono mashabiki wenzao. Lakini kama haitoshi, kuja hapa hii leo kuja kufurahia neema na tunu ya wao kuwa mashabiki wa Simba. Sisi tunawashukuru sana, tunawapongeza mashabiki wote ambao wamekuja hapa, na kilichobaki ni burudani. Hii mechi nimeshinda sana. Jana baada ya kufanya mazoezi pale Chinesi nikawaangalia wapinzani wetu mazoezini, nikaona wana shida kucheza na sisi. Kwa hiyo sisi tayari tuna uhakika wa kupata ushindi hii leo. Wote tunategemea kwa maana ya ushindi.
Nzuri, tuna dakika 90 hapa zinakuja mbele, zitakwenda kuamua nani amejiandaa vizuri. Mimi naamini tuna mtindo mzuri, tuna wachezaji ambao wana Kabisa kwamba hili pambano la watani wa jadi, sisi ni watani wa jadi, enzi na enzi ilikuwa hivyo, na leo tunakwenda kuthibitisha hili kwa vitendo. Kwa hiyo nimepongeza sana, na naamini pia majumbani sasa hivi watu wanabobea Mwanza Express One waangalie burudani ya leo hapa.
Ongea pia hapo na burudani, pia wasanii mbalimbali, watu maarufu wakiwa na ufafanuzi. Mnawaambia nini? Ametulia.
Yeah. Kuna burudani kimsingi, lakini pia kitu cha muhimu, kuna taasisi hapo ya moyo ya Dr. Jakaya Kikwete ambayo watu wanakwenda kupimwa bure kabisa ukija hapa KMC. Kama uko nyumbani unajihisi una shida ya moyo, tafadhali kimbia hapa KMC, upimaji ni bure kabisa, unapima na kila kitu kinakuwa sawa. Sheikh, unachelewesha muda.
Shukrani. Na ni semaji la Yanga Ally Kamwe huyo, hapana shaka umeweza kumuona akieleza. Kila mmoja ametamba kwa upande wake, kila mmoja ametamba namna alivyojiandaa katika mchezo huu. Hao ni sehemu ya wachezaji, viongozi hao kwa upande wa klabu zao, lakini pia ni sehemu ya wachezaji. Tusikilize pia kwa wachezaji ambao wako katika kikosi hiki, wamejipangaje kwa ujumla kuelekea katika mchezo huu. Mchezo wa mashabiki umekuwa mchezo wenye hamasa kubwa. Mmejipangaje leo kuhakikisha mnaonyesha burudani ya aina yake?
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tumeanza mazoezi muda, tumejipanga vizuri, tunategemea wachezaji ambao wamechaguliwa kuja kuiwakilisha Yanga watacheza vizuri na watatupa matokeo mazuri kuelekea mechi ya leo, na imani kikosi kama mnavyokiona kile kitafanya vizuri na hawa Simba leo lazima tutawapa.
40.
Wachezaji wanajiamini kwamba wameshinda mapema tangu jana kwenye mechi, kufanya mazoezi mpango wani, wanaamini mechi yao ya mchezo ya kuishinda katika
Kwanza jana kwenye gesi walituachia fitina. Tumeingia pale saa 12 kwenda kufanya mazoezi, lakini tunasema hivi zile fitina zao sisi kwetu haziwezi kutuzuia. Sisi hapa ni timu kubwa, lazima tufanye mambo makubwa katika uwanja wa KMC. Pointi tatu muhimu na leo tunashinda.
Kitu gani kinakuaminisha kwamba mtashinda? Mnaona kabisa nyota
Tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri. Mimi naanzia sabu, nikiingia kipindi cha pili nawatembeza wote hawa. Leo lazima nichukue pointi.
Mashabiki waliojitokeza kwa kiasi kikubwa, hii yote ni kwa ajili ya kuja kuwapa sapoti na kuona burudani ambayo inatokea katika dimba la KMC Complex.
Muhimu sana.
Ndio.
Mnawaambia nini na mnawaahidi kitu gani?
Mashabiki wamejitokeza kwa wingi sana. Sisi kama wachezaji wao tunaamini tutafanya vizuri na watapata furaha kupitia sisi. Sisi wametuambia tuwape furaha na sisi tutawapa furaha kama wachezaji wao. Tunaomba tu support na watupe nguvu ili sisi tuweze kufanya vizuri uwanjani, hata kama ikitokea tumefungwa, sisi Yanga hatuwezi kukosa.
Na nganda uwani kabisa. Na kwa chozi. Chozi
Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuru mashabiki wote ambao wamejitokeza hapa. Sisi kama wachezaji tunaenda kufanya vizuri na tutatupa alama nzuri mchezo.
Shukrani.
Anayeshinda anaweza kutamba lazima, kwa sababu huwezi pale Usije kinyonga sana.
Ni Sixon ni mchezaji mashabiki wa Yanga akieleza mmoja mashabiki ambao wanashinda kwa maoni wakiwa kwa yake, kwa maoni yake, kwa tambo zake, lakini leo tumekutana katika uwanja wa KMC Complex na tunaona mengi, lakini tuzungumze tambo zimekuwa nyingi sana, kila mmoja anajipanga kwa upande wake, kila mmoja anajitamba kwa aina yake, lakini leo siku na siku imefika.
Usije kinyonga sana. Sio kinyonga, ni tamba angalau kwenye skrini huko, yani tamba yale
Waswahili wanasema siku za wizi ni 40, 40 ndio leo imetimia. Vipi salamu zenu kwa mtani wenu ni zipi?
Anapatia
Mimi nilikuwa nawaambia kwamba tarehe 21 sio kiama. Kiama ndo hatujui zawadi gani, lakini tunafungwa mara sita mara sita.
ndio maana nasema nataka tupumzike mimi hata usingizi
Unajua kwenye mechi ya mashabiki ndio mechi ya kwanza inachezwa chini. Kwa kikubwa muda ushafika na siku ishafika na tayari uwanja ni kadhaa, tunaenda kuwaonyesha. Sawa. Sisi timu yetu tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri, sawa, tuko vizuri na tuna hali na tuna mali na huu mchezo.
Anakufa tu yani. Lazima afe.
Lakini kikubwa kuwashukuru, kumshukuru Rais Mama Samia ambaye
Hii game lazima afe. Ni mchezaji mkubwa sana. Hawezi kutoka bwana. Kama mnavyoniona hapa, dokta wa mabao Tanzania. Yaani ukizungumzia mabao unazungumzia mabao.
umenielewa bwana,
Mimi na PhD ya mabati.
kwa masuala wapatao
Na PhD ya mabati. Sasa unajua ukizungumzia neno PhD lazima unaelewa vizuri yani. Ni mtu ambaye anajua kitu afu anajiongeza zaidi na zaidi kwenye hicho kitu. Ndio mimi sasa. Vitu vyangu nimemaliza na vitu vyangu nimeviingiza kwenye hiyo craft. Kwa hiyo hawezi kutoka kwenye yangu ni hayo.
Mnatarajia kumchachawiza katika
Tumejiandaa
Wageni watu haya jamani, wamesema
Shughuli ya mipango hakuna cha hakuna cha mipango hapa, hakuna
leo Shukrani.
Mimi 64 na msemaji wenu
Na ni chini Ya Simba na Yanga. Ni mchezo tutakwenda kushuhudia hapa. KMC itakuwa na namna gani? Mchezo wa hisani, mchezo wa burudani, mchezo ambao kila mtu anakwenda kushuhudia hapa baada ya mapigano ya muda mrefu, baada ya tambo za muda mrefu, kila mmoja akimsimanga mwenzake, kila mmoja akimsema mwenzake. Mpira ni mchezo unaochezwa hadharani, mpira ni mchezo unaochezwa na kila mmoja akiwa na mtazamo wake. Kama unavyoweza kujionea, uwanja wa KMC umejaa, uwanja wa KMC umefurika, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga wamejaa kwenda kuonyesha kile ambacho pengine hapa. Dakika 90 zitatuambia nani atakuwa nani Simba Shujaa katika mchezo huu, lakini tusikilize, mashabiki ni wengi. Na huyu hapa mmoja influencer Kevo, tutakwenda kucheza mchezo huu, tambo zimekuwa nyingi. Vipi salamu kwa mtani wenu mzito?
Nimeamua kuwa head coach wa hii timu nikiwa na lengo moja la kwenda kutafuta ushindi, na ushindi unakuja kwa sababu Yanga Afrika huko waliko wako uwanjani wajiandae kupokea ushindi wa magoli zaidi ya 3.
Umezingatia nini kama head coach kuhakikisha unapata nini wapinzani wako?
Nimeangalia madhaifu ya wapinzani wangu, nimemheshimu kwa kiwango changu, lakini nimeangalia aina ya wachezaji ambao yuko nao. Aina ya wachezaji ambao wana miili mikubwa zaidi. Kwa hiyo leo nitaenda kukutana na mawinga ambao nimewaita ambao ni wepesi, wananyumbulika. Kwa hiyo leo nitakuwa nacheza pembeni mwa kiwanja, katikati ya kiwanja nitakuwa nafanya tactic vifupi vile kwamba wamesinzia na kisha mipira katikati. Lakini mechi yangu ya leo yote natakia kwenye fullback na kwenye winga.
Wao wanaamini silaha yao ni kupiga mbali kwa sababu ya aina ya golikipa mliokuwa nayo Jobes wa taifa Kobis, wanaamini wakipiga mbali chuma, unawaambiaje?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kikosi changu nina utajiri wa magolikipa. Ukimtoa Kobis Kikala na magolikipa wengine wawili ambao wameshacheza hizi mechi zetu za wana ujuzi
Tundu. Mimi Makofia amambo gavala wolowolo amboli lemai ajilo pima mbongo toka sasa hivi.
sisi tunajua makipa kocha wangu
Pimbi mkubwa wewe. Unaletea masala mimi kuna madude mimi. Toka ili draft.
kwenye safe. Kwa hiyo tegemea tu kuona nimeanza mechi
Shukrani. Ni Kevo kama alivyotambulisha, ndio head coach
Hii imeisha hii. Kama siana mimi nini?
wa Simba
Na ukitoka ili draft naacha kucheza hapa hapa.
akizungumza kauli zake. Tunaendelea kusikiliza maoni.
Arobaini.
Naam, ni mchezo ambao kila mmoja ametamba kwa upande wake. Kiasi gani mmejiandaa katika mchezo huu kuhakikisha mnapata ushindi leo?
Tamba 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 tamba. Tundu waya. Famasiana na mimi nini? Mimi ndo Makofia. Keti hapa ika.
Natumai kabisa kikosi chetu kikosi imara, ni wachezaji ambao licha tu ya kuwa ni mashabiki, ni influencers, lakini ni watu ambao pia wana talent.
Ya.
Kwa hiyo kwa maana kwamba kuja kuonyesha kitu gani, kwa sababu kwa nini waga tunalaumu, kwa nini waga tunaongelea mpira, lakini pia tunaujua. Kwa hiyo ndio maana unaona leo wale mashabiki, wale influencers wa Simba ambao tumezoea kuwaona wakishangilia timu inaposhinda, utawaona leo wanatuonyesha uwezo. Mimi niseme utakuwa mchezo mzuri na pia mchezo mzuri sana Simba na Simba.
Nani kwenu itakuwa jezi namba 8 kuvaa?
Hiyo tubaki kuwa Kasem. Hiyo inaonekana kwenye pitch. Hata mimi nilibaki kuwa Simba. Shukrani, asante. Na ni influencers wa klabu ya Simba mmeweza kusikia akieleza namna gani wamejipanga katika mchezo huu. Bado watu ni wengi, influencers ni wengi, mashabiki maarufu ni wengi wa klabu hizi ambao wamejitokeza katika mchezo huu, mchezo ambao kila mmoja anatamba. Mmefanya mazoezi kwa upande wenu, wenzenu wamefanya mazoezi kwa upande wao. Mmejiandaje? Nini ambacho mmekiona kwa mtani wenu pengine mtakitumia kama udhaifu kuhakikisha leo mnatoa ushindi dhidi ya
Kwa kweli mimi kwa upande wangu mimi na kocha wangu msaidizi Kevin Mlamba tumejipanga vizuri, tunahakikisha kwamba hawa wapinzani wetu chache sana tatu, kwa sababu tumefanya mazoezi ya kutosha wiki nzima, tumejiandaa kuingiza pale na pale na hapa.
Waya! Mimi Makofia amambo gavala wolowolo amboli lemai ajilo pima mbungo inza gakaya eshifuto liwinza bingwa wenu Coutinho efuto elio pimbi mkubwa.
Yes, tuzungumze mchezo wa leo. Kumekuwa muda mrefu
Ah, nataka niletee uchulo rafiki yangu.
lakini leo mmekutana. Mchezo ambao unatengeneza hamasa mlionayo na wenu ndani yake. Kwa kiasi gani mmejipanga kuhakikisha hapa basi
Nini Marco?
Hapa Tege.
Kwani hiyo sikavimba kaanza nani? Kaanza huyo bado kavimba hapa hapo.
Shamaliza.
Mimi bado mimi sinafuatisha. Hawa mimi kavimba tena kwangu hamna goli Mkorea.
Mimi ndo michezo yangu. Mimi vile kwangu hamna goli.
Tulipoishia, tuliwafunga mara sita mfululizo na leo kama mashabiki tumeingia, tunataka tuendeleze pale tulipoishia, tuongeze, itakuwa mara ya saba mfululizo.
Hakuna yani dabi hii haina kipengele. Wamekosa sana ni kuanzia goli tatu.
Shukrani. Kila mmoja anajitamba kwa nafasi yake, kila mmoja na sisi tunajivunia kueleza. Pasi Milioni, mzee wa kuku hajitiwi, leo atanyatiwa.
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola wa rehema, nikiwa na afya njema tele, mzee mipasi mingi mingi. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Target kama ulivyoiona, my first Simba Sports na my first Yanga Afrika. Soka sio uadui, yani tunataka tuonyeshe dunia yote ielewe, Afrika yote ielewe na Tanzania vile vile. Sio kwamba mwenzako wa Yanga mara umemvunja jezi mara umempiga, hapana. Tumekuja kuleta burudani na target kuonyesha wanasimba kwamba sisi mashabiki tuna kitu gani. Kwa mimi kama nikiwa daktari wa timu yangu ya My First wa Simba Sports, nimejipanga, niko vizuri, niko fire, niko moto. Leo ndio tunakuja kupiga mpira zuku mselebende.
Mimi pasi milioni nilitegemea nipe pasi milioni nitanishow uwanjani bwana.
Yeah.
Nimepata
Pia kabisa.
Inategemea kutokana na mimi muda mwingi ofisi yangu inahusiana na masuala ya kihospitali mara nyingi. Kwa hiyo nikaona wachezaji wapo kama kina Kalanga nafikiri yupo, umeona. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba wakae kwenye runinga ya Azam TV waone burudani kwa wote. Burudani leo ndio wanaipata.
Kuku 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 hajatiwi.
Simba sio kuku na Simba hajatiwi, na ukivibalia kaka lazima wachafuke.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.
Naam, ni pasi milioni huyo ambaye umeweza kumsikia na yeye akitamba kweli kweli kuelekea mchezo huu. Tutaona baadaye atakaa chini, kila mmoja atapata wasaa wa kutamba. Yes, jina lako, lakini tuambie mmejipangaje leo kuhakikisha mnaibuka na ushindi katika mchezo huu.
Mimi naitwa Saidi Musa Makaja maarufu mzee wa mashuka. Kwa mechi ya leo wananchi tumejipanga, kwa sababu sisi hatunaga jambo dogo. Sisi tunapokuwa tumeandaliwa kitu, sisi hata kwenye kijiko tuseme kwamba hiki kijiko mnatakiwa kwamba mkichukue, sisi tunakichukua. Kwa hiyo nasema kwamba yote kwa yote, Yanga lazima tuondoke na ushindi kwa siku ya leo, si chini ya goli tatu. Si chini ya goli tatu. Mimi naongea si chini ya goli tatu. Sisi tunavuka, hatuangalii mamluki wanaoweka wala hatuangalii mambo wanayoyafanya. Sisi tunasema sisi ndio Yanga, Yanga bingwa. Mzee, ukitaka kujua kama Yanga ni bingwa, wewe weka kitu cha kushindania, utajua kwamba Yanga ni nani.
Basi
Yaani kama kawaida.
tutakutana dakika 90.
Dakika 90, naomba nitakuambia kwamba siri ya kuwafunga ni nini.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni mzee wa mashuka, umeweza kusikia akitamba kwa upande wake. Sasa tunazungumza na Anko Ngala.
Chege.
Anko Ngala, najua wewe ni mrefu sana, kwa hiyo tunapotakiwa kuzungumza tuzungumze kirefu refu. Mimi nainama hapa, unasemaje? Wewe lazima uwe hivi. Dakika imekuwa tamba kwa muda mrefu, kila mmoja amejitamba kwa upande wake. Mmejiandaaje leo?
Sisi tumejiandaa kucheza ushindi, hatuna tumejiandaa ushindi.
Kabisa kabisa, mumuogopi golikipa? Anatanda ujue goli sema anatanda yeye.
Kipa tu.
Kwa hiyo mmetulia mbali.
Kipa tumeagilia mbali. Tunajua ile chini ya shingo. Kipa chini ya shingo.
Tuna uhakika kafanya mazoezi.
Tunacheza na watu wa kuruhusu. Mazoezi sio shida. Wangapi wafanya mazoezi wanacheza na wafungwa?
Wewe mbona hujaingia? Na nilikusikia mara ya mwisho kwamba wewe
Nilicheza mimi
Kwa nini
Kwa sababu ni kulingana na
Naam, ni Anko Ngala, umeweza kumsikia miongoni mwa mashabiki warefu wa klabu ya Simba akieleza namna gani mchezo huu utakuwa. Tutakutana kwa dakika zote 90, lakini matukio mbalimbali kama unavyoweza kuona semaji waongozaji
Hii kamba sikutoi hii.
Kuna goli hapo.
Hii kamba.
Hiyo ngoma mdogo wangu.
Toka sasa.
Hiyo alisumbua hiyo ngoma.
Kila mmoja akitamba kwa upande wake. Tutakuona baadaye.
Wanisumbua.
Kingi mbili
Wanisumbua hiyo ngoma. Yaani hiyo ngoma wanisumbua.
Kama unavyoweza kuona
Ndio hawezi naacha kucheza mimi hapa.
mashabiki
Yaani ngoma yote nifunge.
lakini
Mwangu wa damu funge kama hivi.
Ameeleza watu ambao
hii inachukua bure.
Kwako hiyo.
Waya.
Sare tu.
Soma
Nimekula.
Alafu themanini, yaani usiende haraka haraka kwa sababu hizi movement
Sawa.
Mchezo ambao ndani yake una burudani za kila aina, lakini hamasa za hapa na pale, mambo ya hapa na pale. Mwali huyo anawekwa sasa, kila mmoja muone, hapana shaka uwanja wa KMC Complex, mashabiki wamekuwa kiasi, wameona kile ambacho kinajiri kutokea hapa. Mwali huyo ambaye dakika 90 zikikamilika, basi mwali huyu ataweza kuchukuliwa. Ni nani atakayemchukua? Je, ni mashabiki wa Simba ama ni mashabiki wa Yanga ndio watakaokabidhiwa mwali? Mimi na wewe hatujui, lakini dakika 90 zitatufahamisha ni nani mwali huyu.
Mteme kachukue kingi. Hapo Mkorea mteme kachukue kingi. Sikia Mkorea? Mteme kachukue kingi.
Sasa tunasubiria tu
Mteme kachukue kingi.
lakini pia tunasubiria timu ziweze kuingia ndani na kabumbu.
Anaenda kingi Mkorea hapo, anaenda moja kwa moja.
Sports iko hapo nyumbani kuweza kushuhudia kinaga ubaga kuweza mashabiki kushuhudia uwanja wa
Pale. Wewe kwa mgongo saizi muda umeisha. Piga mgongoni.
wasanii, watu mashuhuri, watu mbalimbali, mbalimbali, viongozi wako hapa kwa ajili ya kushuhudia kile kinasubiri kutokea hapa, lakini
Hizi kadi zinaning'inia zote za kwangu.
hapana shaka ni mkuu wa wilaya Temeke Sixtus Mapunda yuko hapa, lakini mwenyekiti wa DRFA Lameki Jambaa pia yuko hapa kwa ajili ya
Sare.
Sasa
viongozi wa
Sare draft nashinda ile special sare ile.
viongozi wa serikali
Haya, rudi sasa juu huku. Rudi juu mtimue katikati. Rudi juu Mkorea huku. Rudi juu mtimue katikati. Amzibie, mwekee manati hapo. Alafu tuone kama utaweza kuzuia.
Tundu waya, tundu waya, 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 tundu waya, tundu waya,
Zuia. Goli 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 kwa wapi pinde? Kuna goli huko. Huko kuna goli kama changanyikiwa. Piga. Piga. Hii. Sasa kweli.
waya, tundu waya, tundu waya. Sana bwana Coutinho. Mimi ndo Coutinho. Mimi ndo Coutinho, the Brazilian. Lazima afe. Lazima afe. Na PhD ya madraft Tanzania. Sasa unaelewa ukizungumzia PhD. Yaani una ujuzi wa kitu.